Okay, basi kwa hiyo ilikuwa sio kazi nyepesi kwa mimi kuondoka kwenye upande wa huyu Yesu huko nilikokuwa, kwa sababu kwanza nilikuwa napenda wazifa na mimi kuna ule wazifa wa vyeo walivyokuwa wameniamini. Sasa ilikuwa ni kazi ambayo ni nzito kwa mimi kibinadamu, lakini baada ya kukutana na huyu mwana wa Loba, sasa mtoto wa Loba, sasa huyu ambaye ni Ayubu Fredrick Lwakaka, akanishuhudia hilo neno kwamba bwana, kweli Biblia tufungue tuangalie, ili hapa ina habari hii, hapa ina habari hii ambayo inapingana na mimi. Nimeshaaminishwa kwamba Biblia yote ni takatifu na imesimamiwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kwa vyovyote vile nilikuwa nimeamini hivyo, lakini si muda mrefu baada ya kuendelea mazungumzo ya kufungua, sasa tunakwenda kufungua maandiko moja baada ya lingine, tunakuta kweli yanapingana, yote yanapingana. Haya, tumefungua hata maandiko yanasema huyu anaitwa Ayubu. Ayubu kuna sehemu anasema ngozi yake ni nyeusi, lakini Ayubu tunamuona kwenye video tunaona ni mweupe, wamemweka ni mweupe, lakini yeye mwenyewe kwenye Biblia anasema ngozi yake ni nyeusi. Hiki kitu kikanishangaza. Sasa kwa nini Ayubu tunaambiwa ni mweupe, alafu huku nako ngozi yake inaonekana ni nyeusi? Kwa hiyo tulikuwa ananipa challenge akiwa yeye ni mshirika wa kawaida ambaye yuko kwa Loba, lakini mimi nikiwa sasa niko kwenye ngazi yangu ya uaskofu, uangalizi wa makanisa yangu ambayo tayari naiangalia hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo moja kwa moja kitu kikuu ambacho kimenisababisha mimi nihame moja kwa moja niambatane na Loba na nione kwamba kwa Loba kuna kweli tupu ambayo haina shaka tena, ni baadhi ya kuona tu Biblia nimeaminishwa uongo kwamba imeandikwa na Roho Mtakatifu, kumbe wameandika wazungu kwa sababu ya biashara zao za kutuletea utumwa wa fikra. Mimi ninaamini kwamba ni utumwa wa fikra tulioletewa kupitia dini. Sasa kwa ufahamu ambao nimefikia hivi sasa hivi kwamba Biblia haikuwa ina lengo kutupeleka kwa muumba wa mbingu na nchi. Nimeamini kwamba Biblia ilikuwa ina lengo moja tu, kutuondoa kwa muumba wa mbingu na nchi, tuabudu miungu ya wazungu. Na hivyo ndivyo ilivyo watu wote wanaoabudu habari za kumwabudu huyo Yesu, Jehova na nani, wako wanaabudu demoni, wanaabudu mapepo, wanaabudu bila kujijua, lakini ndivyo walivyoaminishwa. Na habari ya miujiza, hizo pepo zinafanya miujiza, haina shida, zinafanya miujiza na tayari mitaji inaendelea. Lakini ni ukweli ni kwamba mimi nimetoka jumla, siwezi kurudi tena kwamba narudi kutafuta sadaka, kwa sababu makanisa nilikuwa nayo zaidi ya matatu tayari. Hizo sadaka zilikuwa zinaweza, nilikuwa nachukua sadaka, nilikuwa natumia, nilikuwa nakula kweli, tunakula sadaka huko. Ukiwa kwenye upande wa huko unakula sadaka bila shida, unachukua sadaka, wanakuletea sadaka, unakula, haina shida. Lakini mimi mpaka dakika sasa hivi nimeamua kukataa sadaka mwenyewe, nimeamua washirika kuambia ukweli, na viongozi niliokuwa nao ndio nimewaachia hayo makanisa. Viongozi niliokuwa nao nimewaachia hayo makanisa. Mimi moja kwa moja nikawa nimejitoa kwa kuangalia tu tahadhari ya baadaye kwamba kama nitaendelea na haya huku mbele itakuwaje?
Maanake wewe yani wewe kuzaa wewe ni mmoja wa sababu unapozaa mtoto unakuwa mtoto mdogo, yule mtoto
Kwa sababu moja, niko nawaaminisha watu nachowaaminisha, lakini wanabadilika.
na wewe unapozaa
Mtu anapokea muujiza kabisa, alikuwa mgonjwa yuko mahututi, anapona.
kumtunza unapaswa kumlisha hata kama hapo Kwa mfano kipindi cha nyuma wa watu
Akipona hawi mtakatifu. Ghafla unasikia ameenda kukoboa sura kama nyoka, anakoboa sura, anaanza kujiuza. Sasa nafikiria huyu Mungu amemtendea muujiza huu akapona, kwa nini akufanya muujiza kwanza akamfanya awe na utakatifu?
walikuwa na uwezo hata wa kuwazaa watoto
Tunapata mistari hii inasema aliponya watu kadhaa, aliyerudisha shukrani kulikuwa kuna watu 10, aliyerudisha shukrani ni mmoja.
Kwa hiyo akizaa mtoto anaangalia watu ambao wapo kwenye ambao ni mzazi. Sasa ile hali inaleta ndio ambayo
Kwa hiyo hiyo sio kazi yako. Tunapewa maneno ya kuaminishwa tu hivyo, lakini kumbe mtu kama umetendewa muujiza na huo muujiza umetokana na Mungu, niliamini kitu kimoja, kama ni Mungu wa kweli au muumba wa mbingu na nchi amekuponya, lazima uwe mtakatifu.
kuelekeza kwamba wale wanaotusumbua sasa hivi sio ambao wamewazalisha wao, bali ni hata wenyewe wababa na mama.
Huwezi tena kuendelea na maasi mengine. Hicho ndio kitu ambacho nimekithibitisha tu kwamba kwa dakika ya sasa hivi neno la Loba ni kweli tupu, na wengine naendelea kuwaaminisha moja kwa moja kwa kuambia kwamba neno la Loba ni neno ambalo unatakiwa ulipime mwenyewe kwa ufahamu wako, sio uingie tu kwa mradi umevutwa na mtu au mtu amekwambia tu mara moja unaingia.
Kwa hiyo unakuwa familia ya kizazi hata kama anafikia hatua ya miaka 5, unajua mtu akiwa kuna watoto wa siku wazungu wana namna ya kutunza kitu kufikia hata miaka 10. Ukishakuwa umetunza zaidi hapo
Ufahamu wako unapolipima, ufahamu wako utachunguza hilo neno na matokeo yake utashtukia umeuamini ukweli.
Kwa hiyo unakuta mtoto anakuwa anategemea sasa hivi sio ambaye amemzalisha yeye. Mtoto ambaye amezalisha na wadogo wake.
Na moja kwa moja utaacha haya mambo ambayo wametuaminisha tu kwamba ni historia yetu, ambao kumbe sio historia yetu, ni baada wamechakachua historia yetu afu wakatuletea wanachokitaka wao.
Yaani anachokizalisha sasa hivi kitakuja kutumiwa na wajukuu zake. Hivi unafikiri hapo mtu ataacha neno la Roba? Ni mpangaji. Sasa kwa nini ujambazi? Kwa nini wizi?
Kwa hiyo ukweli nilionao kwa mimi kwa leo, kwa kumwambia mtu yoyote ambaye hajawahi kusikia yuko kwenye hizo dini ambazo tuliletewa, mimi namwambia tu wazi kwamba neno la Roba ni kweli tupu, hakuna udanganyifu ndani yake, kwa sababu ya kitu ambacho nimekipima.
Kwa sababu na mtu mweusi akipata chakula, akivaa vizuri, akilala vizuri, hawezi kufikiria dhambi. Unaelewa? Yaani mtu mweusi akipata chakula kizuri,
Nimepima miujiza niliyoifanya mimi kama mchungaji, kama askofu.
akalala vizuri, akavaa vizuri,
Nimefanya miujiza mikubwa mizito, mimi mwenyewe nikiwa mkunga mwenyewe, watoto wamezaliwa hapo waliokuwa wameandikiwa Bugando nani hapa hospitali ya hapa Dar es Salaam, hospitali kuu, kuna ninavyo vyeti ninavyo mpaka leo ambavyo vimeandikwa kwamba operation kuu Muhimbili, lakini mimi nimesimama, mtu akawa anajifungua bila operation, amekalia makalio, lakini mimi nikikamata tumbo mtoto anacheza, anapiga king'ola mbele yangu akiwa ametanguliza kichwa.
katika ufahamu wake ile siri ambayo nilitakiwa kuielezea itakuwa ni kumwambia. Angalia sasa hivi pamoja na kwamba mtu mweusi yuko katika dhiki kubwa, lakini bado anatambua Mungu kwa sababu ya hiyo siri ambayo wazungu wanatamani waitoe kwa mtu mweusi na hawawezi. Mtu mweusi anaweza akawa yuko kuimba na bado anasema Mungu anisaidie, kwa sababu ile asili anatambua kwamba kuna kiumbe cha juu ambacho duniani ambacho kisaidia.
Kwa hiyo maana hiyo namaliza ile kazi, nikishamaliza ile kazi naona tayari mimi ametenda nani?
Sasa udanganyifu umekuja, lakini
Ametenda Mungu.
wakawadanganya kwamba okay, maneno yaweza kusaidia
Kwa hiyo kitu ambacho ninakiamini tu kwamba miujiza sio suluhu, kwamba miujiza ndio kwamba anatenda Mungu.
na hiyo miungu mingine ya dini nyingine zote.
Kwa upande wa hawa watu ambao
Lakini anatambua kwamba okay, Mungu kupitia neno lake
ni demoni za pepo Yesu, pepo sijui nini, hao wanapochukulia haya mapepo yao.
lakini sio katika wazungu, katika maombi katika
No, mimi ninachoamini kwamba miujiza inaweza katendeka mingi, lakini ukamkuta yule anayetenda miujiza matendo yake mwenyewe.
Kwa sasa hivi mtu mweusi anampoteza ule utukufu wake kwa sababu ya
Hichi kitu nimechokifuatilia, nimefuatilia anayetendewa muujiza na yule anayesababisha muujiza utokee. Nimekutana matendo yamekataa. Unakuta mtu anawafanyia watu miujiza, lakini huyo anavurugu yeye na ndoa yake. Hivi vitu nimevifuatilia kwa umakini sana. Unakuta kabisa yule ni mtume au ni mchungaji au kama mimi nilikuwa naitwa askofu. Miujiza inaendelea kama kawaida, lakini unaweza kukuta huku kwenye watoto wangu huku ndani watoto wameshindwa kunitii.
Tungekuwa pale ambapo unakuwa na malengo, unakuwa na malengo kama walifanya mababu zetu,
Watoto wanakuwa na malezi labda ni wezi au wavuta bangi. Haya yanatokea, na haya mambo ninayoyaongea ndio yanayowapata wachungaji.
uwe na lengo.
Unakuta watoto wa wachungaji, watoto wa maaskofu, unakuta tabia zao hazisomeki katika mitaa, lakini huyo mchungaji yeye anasifika kwa miujiza ya kuponya watu, lakini yeye anaponya watu, lakini huku watoto wake na ndoa yake ni vurugu.
Kwa mfano Tondo ambaye Daudi, sasa mimi lazima niweke historia Ndio maana mpaka leo tunaimba Daudi hivi ni miaka zaidi hata maelfu 30
Nikajua kwamba hii ni demon, sio pepo, sio Mungu anayetenda kazi wa kweli, sio Luba anayetenda kazi.
yaani miaka zaidi hata 30,000 imeshapita, lakini mpaka leo Daudi anaongelewa.
Nimegundua kwamba ni shetani yuko kazini, anafanya kazi kwa ajili ya maslahi ya watu.
Pamoja na kwamba wazungu wamekuja wamebadilisha badilisha historia, pia amekuja akairejesha sasa ule utukufu wake.
Ninaendelea kuongea tu kwamba nimethibitisha miujiza inayofanyika kwa jina la Yesu, siyo ya Roba. Ni miujiza ambayo imebeba nguvu ya shetani mwenyewe, tena Azazeli mwenyewe, kwa sababu ya matendo.
Yaani kwamba Tondo ataongelewa kizazi na kizazi, kwa sababu tumeshaamini kwamba neno la Mungu ndio kila kitu kwao.
Anayetendewa muujiza alikuwa ametendewa miujiza, kipindi anatendewa muujiza alikuwa amechakaa, ghafla anaanza kuoga na anavaa kimini.
Kwa hiyo weka nadhiri katika neno la Mungu. Na kwa maneno sasa, unapoweka nadhiri na unajibidisha, roho za wazungu
Sasa anaanza huko huko kanisani, tabia chafu inaanzia huko huko kanisani, huko huko alikokwenda kuponea, tabia chafu inaanza.
hata unapokuwa katika upotevu zitakurudisha kwenye ndio maana Tondo pia unakuta aliingia kwenye mtaro ya kuwa wake wengi na wake zake wengi.
Haya, ni kijana akienda huko kanisa, akitendewa muujiza wa kupona, alikuwa mgonjwa, unashtukia sasa anabadilika huko sasa, anaingia kwenye timu la kwaya. Akiingia kwenye timu la kwaya anaungana na mambo ambayo ni mengine kabisa.
Anapoweka nadhiri anapokuwa wanapotea wanarudishwa, kwa sababu neno haliwezi likakuacha.
Ukiangalia unakuta unaweza ukashangaa kwamba huyu ndiye aliyetendewa muujiza leo hii yuko kwenye kundi la uzinzi tena huku huku. Kwa hiyo uhakika watu ni mimi nawaaminisha mpaka leo katika makusanyiko mbalimbali yanayofanyika katika minada.
Kwa sababu unajua wengi
Mimi napenda kutembea sana katika minada ya ng'ombe.
pia wanasisitiza tufanye kazi, kila neno
Sasa watu waga wanazunguka, nawaambia ukweli, kuambia jamani, hizi dini tulizoziletewa kuanzia mwaka wa 52 mpaka kuendelea ni dini tulizoziletewa kama kifo cha kiroho, ili kwamba tuondoke kwa Mungu, kwa muumba wetu wa kweli,
kwa sababu bila kufanya okay. Neno kila kitu, lakini pia sahau sheria ya kufanya kazi.
tuabudu miungu yao, miungu ya wazungu. Na waweka wazi watu. Sasa napowaweka wazi watu wananihoji maswali.
Ili uvae,
Kwa twende msikitini tukaabudu ama tusiende msikitini tukaabudu au tusiende kanisani?
kwa hiyo
Nawaambia hivi, pima maji unayo mwenyewe.
sababu
Kule kanisani unaweza kwenda, msikitini unaweza kwenda, lakini pima maji yako ndio itapima kwamba kumbe huku nakuja kufanya nini.
kwamba labda nikuelezee bado mawazo
Katika yale mawaidha utakayokuwa unayapata wapi? Huko.